Katika kipindi cha miaka 3 sasa, kinara wa ODM Raila Odinga alijitwika jukumu la kupigia upato mabadiliko ya katiba kupitia mpango wa BBI ambayo yaliasisiwa na salamu za heri baina yake na aliyekuwa hasimu wake wa jadi Rais Uhuru Kenyatta. Ni safari ambayo imekumbwa na misukosuko si haba.
The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 is unconstitutional and a usurpation of the people's exercise of sovereign power.
Hivi punde ikiwa ni pigo la pili kutoka katika idara ya mahakama.
Watu wengi jana walikuwa wanaangalia television, wale majudges wakisoma uamuzi wao.
Raila anayeonekana kumeza mate machungu sasa anadai kuwa uamuzi huo wa mahakama ya rufaa sio mwisho wa maisha.
Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa, manake hiyo ndio kazi yao. Walisoma sheria na wakaamua vile waliamua, na sisi tumezoea maamuzi kama haya.
Akizungumza katika hafla ya mazishi eneo la Bondo, Raila aliyeandamana na wendani wake anasema kuwa ni wakati wa kuangazia uchaguzi wa mwaka 2022, ila hatositisha safari yake ya kuitisha mageuzi ya katiba.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo?
Sema ati tunamuuza, tumesema Mount Kenya, tumefungua Mount Kenya. Candidate yoyote ambaye anakuja anakaribishwa. Ako na interest ni presidential candidate, atatuambia kile kitu ambacho analetea watu wa Mount Kenya.
Haya yajiri huko viongozi walioonekana kuwa wendani wa mchakato huo wa BBI kama vile gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuonekana kujitenga na mrengo uliojihusisha na mchakato wa BBI.
Ule mwingine kama ni Mudavadi atasema nini analetea watu wa Mount Kenya nini. Hao wengine kila mtu tumesikiza, kwa sababu sisi at this point in time hatujakuwa tunasema tunasimama. Ni siku ya kwanza kuwa sisi tuko upande huu.
Viongozi hao kutoka Mlima Kenya ambao katika siku za hivi punde walionekana kuwa wendani wa kinara wa ODM Raila Odinga, sasa wamekanusha dhana kwamba walikuwa wakimpigia Raila Odinga upato katika eneo la Mlima Kenya.
We now know the eventual decision that was arrived at by the Court of Appeal. As a team, we are happy with the decision. We respect the decision by the judges.
Huku siku zikizidi kuyoyoma kwa taifa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, msemo kwamba siasa si hasa unazidi kudhihirika kila uchao, huku kila mwanasiasa akionekana kuvutia upande unaozingatia manufaa yake.